Mtu yeyote atakayehubiri injili nyingine tofauti na injili ya Kristo na alaaniwe. Lakini tunaipokea injili kutoka kwa mzee wetu Moses aliyehubiri kwa machozi, mioyo inauma kwa sababu hatujafundishwa hivi. Mimi sijafundishwa kumchukia ndugu yangu, sijafundishwa kutokusamehe, sijafundishwa kulipa kisasi, sijafundishwa hayo. Ni injili ya matengenezo, ni injili ya kuliunganisha kanisa ili liwe tayari kumlaki Yesu hewani, kwa sababu Yesu yuko karibu. Hatujapewa injili ya kupiga marungu watu, hatujapewa injili ya kuwafanya watu wawe
Haleluya. Ninazo habari njema ziletazo amani kwa watu wote. Unapenda nikwambie? Shikamaneni namna hii, mkikunja mikono yenu kwa Mungu aliye hai. Usiabudu bila kuhakikisha nitaingia mbinguni. Kila dosari chukia kukaa nayo. Useme kama utamwona Yesu kwa hali hii. Ninayo huzuni kwamba hutaingia. Mungu anachuja wateule sahihi, anatayarisha kanisa takatifu, roho zilizotakaswa. Mbona uwe namna hii? Na pana wengine neno hili hunisumbua tu. Pana wengine hapa wana kesi, wameshitaki mwingine. Saa hii utaanza kujuta, kwa nini nilipokuwa duniani nilifanya hivi? Mungu nikumbuke. Wakati huo hakuna tena msamaha, wala hutarudishiwa ulichokiangusha, wala hatakumbuka. Wakati wa kujirudi ni leo. Nisemeje wana wa Mungu? Ila nakupenda, napenda twende pamoja. Lengo langu ni kuambia habari za huyu mtu Yesu Kristo wa Mungu, na kwa kupigwa kwake sote tu moja. Funika macho.
Tusome neno la Mungu katika kitabu cha Ezra sura ya 3 kuanzia ule mstari wa 8 mpaka ule wa 13. Biblia inasema kwamba hata mwaka wa pili wa kufika kwao nyumbani kwa Mungu huko Yerusalemu, mwezi wa pili, Zerubabeli mwana wa Shealtieli na Yoshua mwana wa Yosadaki na ndugu zao wengine makuhani na Walawi na watu wote waliotoka katika uhamisho na kufika Yerusalemu, wakaanza nao wakaweka Walawi hao wenye miaka 20 na waliozidi ili kuisimamia kazi ya nyumba ya Bwana. Ndipo wakasimama Yeshua na wanawe na ndugu zake, Kadimieli na wanawe wana wa Hodavia pamoja, ili kuwasimamia hao wafanyao kazi katika nyumba ya Mungu, wana wa Henadadi pamoja na wana wao na ndugu zao Walawi. Hata wajenzi walipouweka msingi wa hekalu la Bwana, wakawaweka makuhani wamevaa mavazi yao, wenye baragumu na Walawi na wana wa Asafu wenye matoazi, ili wamhimidi Bwana kama alivyoagiza Daudi mfalme wa Israeli. Wakaimbiana wakimhimidi Bwana na kumshukuru, wakasema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake kwa Israeli ni za milele. Kisha watu wote wakapaza sauti zao na kupiga kelele walipomhimidi Bwana, kwa sababu msingi wa nyumba ya Bwana umekwisha kuwekwa. Bali makuhani wengi na Walawi na wakuu wa mbari za mababa waliokuwa wameiona nyumba ya kwanza, wakati msingi wa nyumba hii ulipowekwa mbele ya macho yao, walilia kwa sauti kuu na watu wengi walipiga kelele za furaha, hata watu wasiweze kupambanua kelele za furaha na kelele za vilio vya watu, maana watu walipiga kelele kwa sauti kuu, na kelele zao zikasikilikana mbali sana. Nataka tushare na we maneno ya Mungu. Moses Kulola alihubiri injili kwa machozi. Kwa nini nimseme Moses Kulola? Moses Kulola ndio mwasisi wa injili, aliyepewa injili na Yesu Kristo kuhubiri taifa la Tanzania, kuwahubiri wa Tanzania kwa machozi. Ndio maana injili yake ilikuwa ni injili ya machozi. Mimi nimeshuhudia, nilihudhuria mikutano yake, nimekaa naye meza moja, nimezungumza naye, ameniombea, ninamfahamu. Injili yake ilikuwa ni injili ya machozi. Aliwahubiri wa Tanzania kwa machozi. Alihubiri habari za Kristo Yesu kwa machozi. Alikuwa na roho ya ubaba, alikuwa na moyo wa kuomboleza, kama vile Kristo hapa duniani alivyokuja, alivyohubiri injili kwa machozi, kwa huruma kubwa, kwa nia ya kuponya watu. Moses Kulola hakuhubiri injili kwa sababu ya kutaka masilahi, wala hakuhubiri kwa sababu ya kutaka madaraka. Badala yake alihubiri, amesimama na injili mpaka dakika ya mwisho. Kwa hiyo tunaposema habari za injili ya kweli hapa katika taifa la Tanzania, tunaona ya kwamba huyu mzee au mwasisi wetu jinsi alivyohubiri injili akilia machozi, tunafahamu asilimia kubwa ya Watanzania tumesikia au tumeipokea injili ya Yesu Kristo kupitia kwa mwasisi wetu Moses Kulola, aliyeihubiri injili kwa jinsi alivyoipokea. Hakuichakachua, hakuwa na uchu wa madaraka, alikubali kushauriwa. Huyu mzee alikuwa akisikiliza hata wanyonge, hata ungeenda kumshauri, alikuwa ni mtu aliyekuwa ni mnyenyekevu. Alipokea roho hiyo kutoka kwa Kristo Yesu mwenyewe. Alikuwa na huruma na roho za watu, hakung'ang'ania madaraka wakati roho za watu zikiwa zinaangamia. Mimi ninayezungumza nimeshuhudia, nilimuona, nilihudhuria mikutano yake, kwa ninakwambia kitu ambacho ni cha kweli. Sasa ndugu yangu mpendwa, nikuulize, je, injili tunapohubiri leo, unahubiri injili kwa malengo gani? Je, una moyo wa huruma? Je, unaihubiri injili kama ulivyoipokea? Kwa sababu yeye hakuichakachua, ameenda na injili hivyo hivyo. Kama ni baraka Mungu alimbariki za kweli. Hakuwa na nia ya kupenda fedha. Hakuhubiri, hakuacha kuusema ukweli kwa sababu kwamba watu wasiache kumpa sadaka. Aliendelea na injili yake kama Mungu alivyompa. Na ndio maana Biblia ikasema kwamba injili tunaipokea inakwenda imani hata imani. Sasa hebu sikiliza nikwambie, tumesoma maandiko haya. Maandiko yalikuwa ni wana wa Israeli wakati wamefika nyumbani kwa Mungu wao kule Yerusalemu. Wamekwenda kule wakiwemo kina Zerubabeli, kina Yoshua na wengine. Walipofika kule, hawa wazee ambao walikuwa wamechukuliwa uhamishoni, wakachukuliwa wakapelekwa uhamishoni. Baadaye wakawa Mungu amewajalia wamerudi tena Yerusalemu, na wakarudi waje waijenge nyumba ya Mungu. Waliporudi kwanza wakafanya kosa moja. Walipofika pale wakawaweka vijana wa miaka 20 ili waweze kusimamia ujenzi wa nyumba ya Mungu. Wakati wazee walikuwepo ambao walikuwa wanafahamu msingi wa nyumba ya Mungu ulivyokuwa ule wa kwanza, walikuwa wanafahamu fika jinsi ambavyo ulivyokuwa ule msingi ambao hawa vijana walipokea kutoka kwa wazee. Sasa ilipaswa wasimamie kama sisi tulivyoipokea injili kutoka kwa mwasisi wetu Moses Kulola. Tunatakiwa injili hiyo hiyo tuliyoipokea tusiichakachue, twende nayo hiyo hiyo. Kama alihubiri kwa machozi, na sisi tuhubiri kwa machozi. Tuwe na uchungu na roho za watu. Tusihubiri injili kwa masilahi, tusihubiri injili kwa kutaka fedha, tusihubiri injili kwa kutaka sadaka, tusihubiri injili kwa manufaa yetu sisi wenyewe, bali tuhubiri injili kwa manufaa ya Kristo Yesu.
Ndio maana huyu mzee, kwa sababu alikuwa na moyo wa kimungu ndani yake, alikuwa na huruma. Kama tunavyoona Yesu anawaona makutano, anawahurumia mpaka analia machozi, anakwenda Lazaro amekufa, amezikwa kaburini, wakati sio wakati wake wa kufa. Basi Yesu anakuwa na huruma mpaka analia machozi, analia machozi Lazaro atoke kaburini. Sasa injili ya Yesu Kristo ni injili ya machozi. Sasa tunaona hawa ndugu zetu wakawaachia vijana, wakaujenga ule msingi. Walivyoweka ule msingi wa nyumba ya Mungu ule, wameweka ule msingi wakaukosea, wakaweka vya kwao tofauti na jinsi ambavyo msingi ulivyokuwa. Biblia inasema walipomaliza kujenga msingi, wakaanza kufurahi, wakashangilia, wakafurahi. Na watu walipoona msingi wa nyumba ya Mungu umekamilika, umekwisha, wakaanza kulia. Hawa wazee walipokuja wakaangalia, wakakuta ule msingi umekosewa. Sasa ikatokea sasa wazee wanalia kwa sababu msingi wa nyumba ya Mungu umekosewa. Wakaanza kulia, wakati hawa vijana waliojenga wanafurahi, wameweka na waimbaji, wanamhimidi Bwana kwa sababu msingi wa nyumba ya Mungu umekwisha kujengwa tayari. Na watu ambao walikuwa hawajui wanafurahi, wanashangilia kwa sababu msingi wa nyumba ya Mungu umekamilika. Kwa hiyo wakapiga kelele za shangwe huku wazee wanalia. Sasa hebu nisikilizie, wengine wanapiga kelele za furaha na wengine wanaangua kilio na wengine wanashangilia, wanamhimidi Bwana. Ikawa kiasi kwamba watu waliokuwa wanasikia walishindwa kupambanua hizo sauti zinazotokea. Je, ni za furaha au ni za kilio? Wakashindwa kupambanua kulikoni. Wazee wakaanza kulia. Biblia inasema kwamba zile sauti zilienda mpaka mbali sana. Hawa wanapiga kelele, wameweka na waimbaji, vyombo vinapigwa, matoazi yanalia, yani vyombo vinanda vinapigwa, yani nakwambia wanafurahi, huku wazee wakiwa wanaomboleza. Sasa mtu wa Mungu, sikiliza nini nachotaka kuzungumza. Tumeipokea hii injili kutoka kwa mwasisi wetu. Sasa leo unaweza kukuta kwamba kelele zikawepo. Ndio maana vurugu mechi zinaendelea, kelele zinakuwepo. Kwa nini kelele zinakuwepo? Kwa sababu msingi wa nyumba ya Mungu au unakosewa. Kwa sababu injili tuliyoipokea kutoka kwa mwasisi wetu, tunaona kuna mabadiliko, kuna utofauti mkubwa. Ndio maana sasa leo unaweza kukuta kwamba kelele zinakuwepo kwa sababu msingi unakosewa. Tumehubiriwa upendo, hatujahubiriwa chuki, hatujahubiriwa marumbano, hatujahubiriwa ubinafsi, hatujahubiriwa kumalizana sisi kwa sisi, hatujahubiriwa kuchukiana, hatujahubiriwa haya. Tulihubiriwa injili ya upendo. Ndio maana leo unakuta kwamba katika kanisa kuna kelele nyingi kwa sababu msingi sio wenyewe wa injili. Ukumbuka kwamba tukiuacha msingi wa injili lazima kelele na marumbano yatakuwepo, kama ilivyotokea wakati wa hawa watu. Wanapiga kelele, wengine wanafurahi, wengine wanalia, matoazi yanapigwa. Ndio maana unaweza kukuta kwamba leo hii wale ambao tuliiona ile nyumba ya kwanza, tulipokea injili kutoka kwa mwasisi wetu, tunapoona ya haya yanayoendelea, mioyo inaumia, mioyo inalia, tuna maumivu ndani. Kwa nini? Kwa sababu msingi wa nyumba ya Mungu unakosewa. Wapendwa, utakumbuka nimezungumza katika ujumbe, nikazungumza kwamba Moses Kulola nilifanya kazi pamoja naye, haya sikuyaona. Sasa haya yanapotokea leo, unajikuta kwamba mioyo inaomboleza kwa sababu tunaona msingi wa injili unakosewa, sio ule wenyewe kama tunavyoufahamu. Kelele zinakuwepo, hatukuona kampeni, hatukuona kung'ang'ania madaraka, hatukuona Wito wangu nao utoa kwamba wito turudi kwenye msingi tuliojengewa kwenye injili kama tulivyoipokea. Wale tuliojaliwa kujua ule ukweli, wale tuliojaliwa kuipokea hii injili kutoka kwa mzee wetu, kutoka kwa mwasisi wetu, tulioona msingi wa nyumba ya kwanza ile ulivyojengwa, tulivyohubiriwa kwa upendo. Kanisa lilikuwa na umoja, kanisa lilikuwa na ushirikiano, kanisa tulipendana, tulibebeana mizigo. Lakini leo tunapoyaona haya ni kelele. Ndio maana kelele zipo kwa sababu msingi wa nyumba ya Mungu unakosewa. Naomba turudi kwenye msingi, kwa sababu injili ya Kristo ni ya upendo. Injili ya Kristo hailigawi kanisa. Injili ya Kristo haibagui kanisa. Injili ya Kristo inawaunganisha watu. Injili ya Kristo Inawaleta watu pamoja. Injili ya Kristo haina fitina, haina magomvi. Leo ndio maana ndani ya kanisa kuna kelele. Ndio maana leo, kwa sababu msingi wa nyumba ya Mungu unaachwa. Mwasisi wetu Moses Kulola hakutuhubiri kuchukiana, hakutuhubiri kubaguana, hakutuhubiri kutengana, hakutuhubiri chuki, hakutuhubiri kung'ang'ania madaraka wakati roho za watu zinakufa. Moses Kulola alitafuta suluhu. Alikuwa ni mtu wa pekee, alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na injili ya kweli. Ndio maana tunaona hawa wana wa Israeli hawa wamepokea yale maono kutoka kwa hawa wazee. Hawa wazee wanawaachia vijana. Leo tunapoona kazi ya Mungu inaharibika, tusinyamaze. Tunaona leo sifa inageuka kuwa miziki badala ya kumhimidi Bwana na kumsifu Mungu. Tunaona staili zinazochezwa leo sio staili za kimungu. Naomba tunaoijua injili, tunaoipokea injili ya kweli kutoka kwa mwasisi wetu Moses Kulola, naomba tusinyamaze, naomba tupige kelele ili kanisa lirudi kwenye msingi wake. Maana kilichotokea kwa hawa watu, vijana wanafurahi, waimbaji wanafurahi, watu wanafurahi, lakini wazee wanalia. Ndio maana hata leo hii tunaumia. Leo kanisa la Kristo, mtu akishapata madaraka anang'ang'ania, hakubali kuachia madaraka, hata kama kazi inaharibika. Hana moyo wa suluhu, hana mtu moyo wa umoja, hana moyo mtu wa upendo. Moses Kulola hakuwa hivyo. Hatujahubiriwa injili hiyo, ndio maana tunalia, ndio maana kuna kelele kiasi kwamba watu walishindwa kupambanua, wakashindwa kujua kwamba je, kelele hizi ni za furaha? Je, kelele hizi ni za amani? Au kelele hizi ni za kilio? Ndicho kinachoendelea leo hata ndani ya kanisa, kiasi kwamba watu wanashindwa kupambanua, wanashindwa kuelewa kwamba hata watu wa Mungu inakuwaje. Hata tunakosa ujasiri wa kuhubiri ulimwengu kwa sababu haya yanayoendelea ni kwa sababu ya msingi wa nyumba ya Mungu unakosewa. Naomba tukumbuke injili tulivyoipokea, tukumbuke neno la Mungu tulilolipokea, tujenge msingi wa kuwapeleka watu kwa Yesu, tujenge msingi wa kumletea Kristo watu waliotengenezwa, watu ambao watastahili kuingia ufalme wa mbinguni. Fitina hizi hazifai katika kanisa la Mungu, chuki hazifai katika kanisa la Mungu, matengano na magomvi hayafai katika kanisa la Kristo. Maana Yesu amelifia kanisa lake msalabani, amewafia wanadamu msalabani, na injili tumepokea ikiwa pure yenyewe, haina dosari. Nana ndiyo injili yenyewe yenye uweza na mamlaka ya kumsaidia mwanadamu. Lakini leo ukiangalia haya yanayoendelea, mioyo inauma. Wale tulioipokea injili ya kweli tunalia. Tunaangalia leo viduku vinachezwa makanisani, tunaangalia watu wakikata viuno kwenye sifa, tunaangalia watu jinsi ambavyo kanisa linaharibika. Wazee tumenyamaza, mtu anaogopa, akikemea watakimbia kanisani, akifanya nini watu watamwacha kanisani. Nataka nikwambie hivi, watu tunaoletewa ndani ya kanisa ni kwa manufaa ya Kristo, sio kwa manufaa yetu. Sisi wanadamu hatuna mbingu ya kuwapeleka. Mbingu ni mbingu za Bwana, na mbingu ni mbingu takatifu, na watakao kwenda mbinguni ni watakatifu. Kwa hiyo leo ndio maana kanisa la Kristo, nitoe wito kwa watumishi wa Mungu wote, nitoe wito kwa watakatifu wote, nitoe wito kwa wajenzi wa kanisa la Kristo, turudi kwenye msingi. Maana msingi ukikosewa, yaliyotendeka kwa wenzetu haya, wakaendelea kupiga kelele, kelele zikaendelea kupigwa, na sisi ndio maana vurugu mechi unazoziona, kelele unazoziona ni kwa sababu msingi wa nyumba ya Mungu umeachwa. Leo hatuhubiri injili kwa machozi. Leo tunaona tu kwamba injili ni kama kawaida, tunaona ni kama kawaida, lakini mzee wetu alihubiri injili kwa machozi. Moses Kulola alikuwa analia, anawahubiri wa Tanzania, anawatakia wamrudie Mungu, maana injili ya Kristo ni ya upendo, inawarudisha watu kwa Mungu inatufanya tuwe wamoja ndani ya Kristo Yesu. Lakini sasa leo hizi chuki zinazohubiriwa hizi, je, hiyo ni injili ya Yesu? Je, injili tuliyopewa ni ya kutenganisha watu? Injili tuliyopewa ni ya kuwasambaza watu? Je, injili tuliyopewa ni ya moyo usiokuwa na huruma? Je, injili tuliyopewa, hii injili unayowahubiri watu unawapeleka wapi? Usiwapandikizie watu wa Mungu chuki, maana hujawaumba wewe wala hujawafia msalabani. Usipandikize mabaya ambayo hayawezi kuwajenga kiroho. Usipandikize fitina ndani ya mioyo ya watu, ukapandikiza matango mwitu ndani ya mioyo ya watu. Hebu jitahidi kupandikiza yaliyo mema, kama tulivyoipokea injili, na sisi tuwapelekee watu injili hivyo hivyo. Tujenge msingi wa nyumba ya Mungu kama Kristo Yesu mwenyewe anavyotaka, kama tulivyofundishwa. Leo hii tunashangaa, tunabaki kulia, tunabaki kuumia. Jamani, mbona haya yanaendelea? Mbona jamani, mbona hizi kelele zipo hivi? Mbona jamani, mbona hizi fitina zinaendelea? Kwa sababu msingi wa nyumba ya Mungu umeachwa. Upendo wa kweli leo haupo. Upendo wa kweli leo wa kumpenda hata mtu kama amekukosea haupo. Leo kupatana hakupo. Leo kutaka suluhu hakupo. Watu wana mioyo ya gumegume, watu wana mioyo migumu, mioyo isiyo na huruma, mioyo ya kutokuhurumia kondoo, mioyo ya kutokuhurumia watu wa Bwana. Lakini Moses Kulola alivyotuhubiri alikuwa analia. Ndio maana alipokuwa akihubiri nilikuwa ninaona mpaka wachungaji. Siku moja amehubiri tukiwa mahala fulani, niliona watu wachungaji na tai zao na suti zao wanakimbia mbele kwenda kutubu bila kuangalia kuna washirika. Niliona maaskofu wanakimbia mbio wanakwenda kutubu, kutengeneza na Mungu wao. Injili tuliyohubiriwa ni injili ya matengenezo, ni injili ya kuliunganisha kanisa ili liwe tayari kumlaki Yesu hewani, kwa sababu Yesu yuko karibu. Hatujapewa injili ya kupiga marungu watu, hatujapewa injili ya kuwafanya watu wawe majeruhi, wajeruhike kwenye mioyo, watambaratike. Sisi tunang'ang'ania, tunakujali kwa sababu ni madaraka, ni madaraka. Naomba tuache, natoa wito hivi, tujenge msingi wa Kristo, tuijenge injili ya kweli kama tulivyoipokea. Kulola hakuichakachua injili. Sikuona anatumia vitu visivyofaa, sikuona analegea kuhubiri. Alihubiri baba wa watu kwa machozi, aliomboleza kwa dhiki, kwa shida, kwa mateso. Na sisi watoto wake tulioiona nyumba ya Mungu ile ya kwanza, tulioona ule msingi wa nyumba ya Mungu, tulioiona ile injili ya kweli ambayo tunatakiwa tuidumishe mpaka Yesu Kristo arudi, tuendelee kuihubiri injili hiyo hiyo. Ndio maana hata Paulo alikemea akasema hivi, mtu yeyote atakayehubiri injili nyingine tofauti na injili ya Kristo na alaaniwe. Hii injili leo ya kuimaliza kanisa, injili leo ya kumaliza watu, hii injili tumeitoa wapi? Tukumbuke kwamba madaraka yana muda, tukumbuke kwamba maisha ya dunia yana muda, tukumbuke kwamba tuna injili ya kweli ya kuwasaidia watu. Hebu kama tulivyoipokea kwa mwasisi wetu. Nayazungumza maneno haya kwa uchungu, nayazungumza maneno haya kwa moyo wa kuumia, kwa sababu msingi umeachwa. Msingi wa injili umeachwa. Leo upendo wa kweli uko wapi? Furaha ya kweli leo iko wapi? Umoja wa kweli leo uko wapi? Leo mtu akihubiri anahubiri kwa manufaa yake. Leo mtu akihubiri anabaki kupandikiza mbegu mbaya, fulani ni mbaya, sijui nani ni mbaya, ameshindwa kupatana na wale washtaki wake. Usitupandikizie madudu, usipandikize madudu kwenye mioyo ya watu. Sio injili tuliyoipokea, wala sio msingi tuliojengewa, wala sio injili tuliyopokea kutoka kwa mwasisi wetu ambaye alikabidhiwa na Kristo injili ya kweli kwa ajili ya manufaa ya Watanzania na kwa ajili ya manufaa ya ulimwengu wote mzima. Naomba watumishi wa Mungu tuhubiri injili ya kweli bila kuangalia sura za watu. Watatupa sadaka, wasitupe sadaka, Mungu atafungua milango, atatutunza mwenyewe. Moses Kulola alihubiri injili hiyo yenye machozi. Je, wewe una moyo wa huruma na roho za watu, au unahubiri kwa manufaa yako, au unajenga? Mwingine anaogopa kusema ukweli, anajua kwamba wakati unakuja wa kuchaguliwa hawatanichagua, labda wataacha kumpigia kura. Nataka nikwambie hivi, sema ukweli tu, waambie watu ukweli. Tulirudishe kanisa kwa Kristo, tulirudishe kanisa kwa Yesu. Injili tuliyoipokea Kwa mwasisi, injili ambayo ni ya kweli, haina kuchakachuliwa kote. Nakumbuka mpaka tulikuwa kwenye msiba wake pale Mwanza, mpaka watumishi wa Mungu wakawa wanasema wengine kwamba jamani, huyo mzee hajaichakachua injili tena, wengine wakawa wanajitolea mifano kama wao. Kwa hiyo kumbe mtu anapojua kwamba anaichakachua injili, kumbe anafahamu. Lakini kama unajua ukweli, naomba ukweli ubaki kuwa ukweli. Leo kanisa lina kelele. Leo kanisa unashangaa, ndugu kwa ndugu hawapendani, ndugu kwa ndugu wanachukiana, ndugu kwa ndugu. Haya yanatoka wapi jamani? Hatujahubiriwa injili hiyo, tukatae. Na mtu akikuletea matango mwitu muache, haijalishi ana cheo gani, haijalishi ni nani, kama hakuhubiri injili hii ambayo tuliipokea kwa mwasisi wetu, ambayo ni injili ya kweli kutoka kwa Yesu Kristo mwenyewe, kataa. Usiharibiwe moyo wako kwa sababu ya maslahi ya mtu. Usiharibiwe moyo wako kwa sababu ya maslahi na matakwa ya mtu, jinsi anavyotaka aendelee kuonekana kuwa mzuri wakati kazi inaharibika. Watanzania nina uchungu, Watanzania nina maumivu moyoni kwa sababu msingi unakosewa, na kama msingi unakosewa, magomvi hayataisha, kelele hazitaisha, kwa sababu tumesoma maandiko haya katika Ezra sura ya 3. Sioni kwamba hawa ndugu zetu walikuja wakapatana, kelele zile zikaisha. Zile kelele, huyu wa kusifu alipopaza sauti na wakulia na yeye alipaza sauti, kwa hiyo yakachanganyikana humo humo, kila mtu anapaza sauti, mwingine sauti ya kuhimidi, mwingine sauti ya kuomboleza sana. Kwa hiyo ndio hivyo, katikati humu humu, hata kama kuna kelele leo, tupaze sauti, tuwaambie jamani, kuna injili ya kweli, kuna injili ya upendo, injili ya kweli na kutaka usamehe wengine, kwa sababu wewe usiposamehe na wewe hautasamehewa. Injili ya kweli inataka uachilie kabla hujatoa sadaka, usiwe na kinyongo kwenye moyo. Injili ya kweli inakutaka kabla hujasimama kwenye madhabahu kuhubiri, uwaachilie wengine, uwahurumie wengine. Yesu akasema tuwe na huruma kama Baba yetu wa mbinguni jinsi alivyo na huruma. Moses alihubiri injili ya machozi. Injili niliyoipokea, nimeokoka kwenye huduma yake. Huyu baba nimejifunza mengi kwake, amenilea, ameniombea, amenionya, amenifundisha. Hatujapokea hayo. Haya yanayoendelea yametoka wapi? Leo roho ya ubaba iko wapi? Moyo wa huruma uko wapi? Injili ya kweli leo iko wapi wapendwa? Naomba wale ambao tunaijua kweli na tunajua msingi wa nyumba ya Mungu ule wa kwanza, tupige kelele hata kama leo kuna sauti. Maana nimesha kugundua kwamba ukisimama kwenye ukweli dunia inakuchukia, yamkini na watu wenzako watakuchukia kwa sababu unasimama kwenye ukweli. Yawezekana ukakemea sana, wakasema huyu ni mbaya, huyu ni mkali, wakakutafasiri vyovyote vile. Lakini tusiogope kusema vyovyote vile, waseme kusema, wazungumze, lakini ukweli wa neno la Mungu tuusimamie. Usikubali kupandiwa matango mwitu, usikubali kutolewa kwenye injili. Watu walikuwa na upendo, leo unashangaa wamepandiwa chuki. Yanapatikana magurupu, sijui wengine ni wa Kefa, sijui wengine ni wa Apolo, sijui wengine ni wa Paulo, sijui wengine ni wa nani, wengine ni wa kiongozi fulani. Sikiliza nikwambie hivi, hakuna kiongozi mwenye watu. Mwenye watu ni kiongozi mkuu Yesu Kristo mwenyewe. Yesu ndio mwenye watu. Biblia inasema hivi, roho zote ni mali ya Bwana, roho zote ni mali ya Kristo. Kiongozi kama kiongozi hana watu, amedhaminiwa tu kuongoza watu ambao Mungu amempa kuwaongoza. Kwa hiyo nitoe wito kwamba ilileta shida, na ndio maana leo kanisa ukizunguka huku ni kelele, ukienda huku ni kelele, ukienda huku kelele, ukizunguka huku kelele, maana utasikia kelele. Shida yote ni hapo, msingi unakosewa. Tukirudi kwenye injili ya kweli, na kwambia hivi, kelele zitakwisha, maana mwenye kanisa atakuwemo kazini. Lakini tunaipokea injili kutoka kwa mzee wetu Moses aliyehubiri kwa machozi, mioyo inauma kwa sababu hatujafundishwa hivi. Mimi sijafundishwa kumchukia ndugu yangu, sijafundishwa kutokusamehe, sijafundishwa kulipa kisasi, sijafundishwa hayo. Tumefundishwa kuachilia kama neno la Mungu linavyotutaka, kama Yesu mwenyewe jinsi anavyotaka. Alisema iweni na huruma kama Baba yenu wa mbinguni alivyo na huruma.
Wewe ni nani usiyetaka kuhurumia wengine? Wewe ni nani usiyekuwa na moyo wa huruma? Umepokea moyo gani huo? Umepokea roho gani hizo? Wapendwa, tusitangulize masilahi, tusitangulize madaraka, tumtangulize Kristo mbele, tutangulize injili ya Yesu mbele, tulirudishe kanisa la Kristo mbele kwa Yesu, tulikusanye kanisa, tulifundishe kanisa la Yesu kumwabudu Mungu wa kweli, tulifundishe maneno ya Mungu ya kweli, tusiwapoteze watu kuwapeleka jehanamu. Leo unakuta mwingine anakemea dhambi, mwingine anakuambia waache, viacheni vyote vikue pamoja, waacheni magugu na ngano yote yakue, waacheni magugu. Kumbe yote hii kwa sababu analetewa zaka, analetewa pesa, analetewa kitu fulani. Moses Kulola hakujali hayo. Hata kama ungempelekea pesa, lakini bado ukweli atakwambia. Naomba tuisimamie kweli, naomba tusimamie kweli ya neno la Mungu peke yake. Tusisababishe kelele, tusisababishe watu waendelee kulia. Leo vilio havitaisha, vilio vinaendelea kwa sababu msingi unakosewa. Naomba turudi kwenye msingi wa kweli, turudi kwenye msingi wa Injili, tumrudie Yesu kwa mioyo yetu yote. Ndugu zetu wakahangaika, wazee wametulia, wanawaachia vijana. Leo unaona mambo yanaharibika, wanasema nikiongea watanichukia, nikiongea sijui itakuwaje. Tunawaacha vijana ambao hawajapokea ile injili ambayo tuliipokea sisi. Kwa hiyo tunawaachia kazi, tunawaacha wafanye wanavyotaka. Hatuwezi kukemea sifa wanavyoenda kinyume, hatuwezi kukemea mambo yanavyokwenda tofauti, wakati sisi ndio tuna injili ya kweli. Tunajua msingi wa nyumba ya Mungu wa kwanza jinsi ulivyokuwa. Naomba kanisa lirudi, naomba watumishi turudi. Moses Kulola alianza injili ya machozi mpaka alimaliza kwa machozi, mpaka baba wa watu tunamweka kaburini kwa machozi. Yaani tunalia, mwasisi ameondoka, lakini hakuichakachua injili, hakuibadilisha injili, alienda na injili mpaka mwisho. Jamani, natoa tangazo, naomba kelele hizi ili ziishe. Tulirudishe kanisa kwenye msingi wa kweli. Tulirudishe kanisa kama mzee wetu alivyofanya kazi akamaliza bila tuhuma, bila lawama, hakuwa na tuhuma yeyote, hakuwa na lawama yeyote. Aliisema kweli ya Mungu mpaka anasema ataondoka, redio zitasema. Leo tunakumbuka injili hiyo. Jamani, injili tuliyoipokea, naomba tuiendeleze, tusiichakachue. Kama mzee wetu alihubiri kwa machozi, na sisi tuwe na uchungu na roho za watu zinazoangamia. Lakini leo unashangaa mpaka mtu atadiriki hata kufunga mikutano, hata kufanya anavyofanya. Utafikiri hiyo kazi au anayekwenda kuhubiriwa ni mwanadamu, wakati ni Yesu anayekwenda kuhubiriwa. Wapendwa, niseme ya kwamba tukomeshe kelele kwa kurudi kwenye msingi wa kweli.